Mimi siwezi. Anko, tutazalilika, mimi nakwambia ukweli.
Asma, hatuwezi zalilika. Wewe fuata kama jinsi nilivyokuambia. Tukifika pale, dua hii moja inatosha kabisa. Usitaki kuongeza ongeza mambo mengine. Dua moja tu.
Mimi hapa dini nimeisomea wapi anko?
Usijali. Yaani mimi ile leo kufundisha, simekufundisha dua moja wewe. Hiyo hiyo dua moja, usiongeze chochote. Twende mama tukaue. Mimi nakwambia ukweli, tukishamaliza tu tumepata hela sisi. Umenisikia?
Kwa hiyo tukikutana na mtu unamwambiaje?
Ehe, hapo hapo ndipo nilipokuwa napataka. Hapo hapo, umesikia? Sasa mimi nikifika kule najifanya kweli kweli shehe shehe kweli kweli, naanza. Salamu alaikum. Mimi ni baba wa huyu mtoto. Kama mimi baba huyu mtoto, huyu mtoto amejaliwa. Mtoto ana kipaji. Mtoto Mwenyezi Mungu alivyomshusha duniani, Mwenyezi Mungu alimbariki kila kitu, ana uwezo. Huyu mtoto kwanza ameanza kuzaliwa akiwa anajua kuongea. Yaani ana miezi 4 tu, mtoto anatiririka dua zote. Sijui hiyo nani hii za mashetani, dua za kuombea baraka, dua za kuombea, yani kila kitu pale nitajielezea. Sasa na ukifika pale usiniangushe anko. Si unanielewa? Tukifika pale unakamua, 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 unapiga, basi kazi inaisha. Maneno yako matatu tu, yale yale aliyokufundisha, usiongeze. Ukiongeza mama umeharibu. Si unanielewa? Nisikilize anko wako ninachokuambia. Unanitegea sikio lakini mimi najua una uwezo mkubwa wa kuelewa. Mimi najua una uwezo mkubwa wa kukariri. Usije ukaniangusha. Sawa?
Lakini anko, tuwacheza na Mungu tutaumbuka.
Hey, achana na hayo. Tutaumbuka kivipi sasa anko? Tusipofanya hivyo tutakula nini? Tutaishije? Maisha hatuna. Mimi sina hela anko wako, na kama jinsi unavyojua anko wako mimi sina hela. Umenielewa vizuri? Hey, hatuwezi kuumbuka. Sasa sikia. Tukifika pale ili tuonekane kwamba sisi ni mostazi kweli kweli. Mimi ni ostazi na wewe ni Sharifu, kijana ambaye umepata uwezo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hivyo hivyo, sawa? Unanielewa lakini hapo? Ehe. Mimi ni Ostazi Umar. Umenielewa? Na wewe uitwe nani? Zaujia.
Hey. Saujia tena.
Sasa hapo jina gani ambalo litakao kupendeza ili uonekane kwamba una uwezo?
Sasa.
Hebu fikiria fikiria na wewe bwana, una akili.
Haya. Hadija.
Hadija. Lakini Hadija hawana nani hii, hawana nani sana. Yaani Hadija waga mviranga kweli kweli Hadija. Ehe. Ngoja. Chagua la Kiislamu Islamu kama Zainabu. Hata Zainabu pia Zainabu baya.
Sharifu.
Ehe, Sharifa. Tano. Sharifa. Wewe ni Sharifa, mimi ni Omar. Kwa hiyo ukifika pale bwana, mimi ni Sharifa Omar. Sawa? Mambo yanaenda hivi. Kuna kingine?
Twende.
Tuondoke zetu wangu tukamalize kazi.
Jina langu Ramadhani, sia yangu lema, Waislamu fungeni tupate afya njema. Ramadhani ndugu yenu, nimekuja toka mbali.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatu. Kaifa?
Sharifa umeulizwa, jibu.
Nimeulizwa nini? Jibu wewe.
Umeshaanza kunizalilisha.
Nyie, mbona siwaelewi?
Dadangu na watoto tu hawa. Unajua watoto wenye miujiza wana mambo mambo hivi eh? Huyu hapa anaitwa Sharifa, ni mtoto mwenye miujiza. Amezaliwa na kuanza kuongea akiwa na siku moja.
Siku moja.
Asma nitakubonda.
We, sio Asma, Sharifa. Hivyo ukoje?
Nyie mbona siwaelewi?
Samahani dada, huyu mtoto ana majina haya mawili. Moja la kuzaliwa na moja la miujiza. Turudi kwenye main point. Kama jinsi nilivyokuambia kwamba huyu mtoto ni mtoto wa miujiza. Huyu mtoto yani ana mambo makubwa ambayo aliyofanya kwenye hii dunia. Ana mambo makubwa ambayo ameyafanya kwenye hii nchi.
Huyu mtoto unayemwona hapa huyu, yani ni mzito, kafanya makubwa kwenye hichi kijiji. Kashaponya wengi. Huyu mtoto akikupiga dua yake moja, kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuapia vile, yani lazima mafanikio yako uyaone kuanzia sasa hizi. Haijalishi wewe ni mgonjwa, haijalishi wewe una tatizo gani ambalo linakusumbua kwa miaka mingi, kwa muda mrefu, lazima uone unafuu na lazima upone kabisa yani.
Kwa hiyo ndo kuniambia huyu ni Sharifu. Kama wale watoto wadogo wadogo wanaombaga watu madua, wanatoleaga madua wale, si ndio?
Sio kama huyu mtoto ni Sharifu, ana miujiza, anaweza kakuombea dua na ukapona. Si unaona kwamba jina lake ni Sharifa, kwa hiyo mwenyewe ni Sharifu.
Aya sawa. Niombeni maana hapa nilipo na matatizo kibao yamenijia kwenye mwili wangu.
Ah, hilo limeisha dada. Vipi, umebaki chochote kitu kwa ajili ya sadaka?
Hela ninayo, lakini niombeni kwanza. Sinatoa baada mshamaliza dua zenu.
Ah, sawa dada, kabla tuanze maombi, naomba nikupe ushuhuda kadhaa wa hayo matendo makubwa ambayo ameyafanya huyu mtoto kwenye hii dunia. Ili nitakapokuombea mimi ufungue moyo wako, uamini kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kufanya kupitia mtoto wake, kupitia kiumbe chake ambacho amekileta hapa duniani kitusaidie. Huyu mtoto ameponya wagonjwa. Huyu mtoto ameponya vipofu. Vilema wametembea. Kuna mzee alikuwa anakunywa pombe kuanzia akiwa na umri wa miaka 3 mpaka anafikisha miaka 60. Baada ya kufanyiwa tu dua na huyu mtoto, mashallah, Mwenyezi Mungu akamjalia yule mzee akaacha pombe hapo hapo. Kuna mdada alikuwa na shida, alikuwa ni maskini yule mdada. Ila tu ndio hivyo kwamba tu Mwenyezi Mungu kwamba anajua, Mwenyezi Mungu anaweza. Yule mdada baada ya kufanyiwa tu dua yule mdada, kesho asubuhi ameamka kwenye bonge moja la mjengo. Mungu akamtendea maajabu yake. Kwa hiyo uondoe shaka kabisa kuhusiana na huyu mtoto. Dua itafanyika ili mradi leo ufungue moyo wako, uandae kitu kizuri kwa ajili ya zawadi ya huyu mtoto, kwa sababu naye anahitaji kuishi. Naye anahitaji apate nauli ya kusafiri ili aweze kufanyaje? Kufanya huduma zake. Sijui umenielewa dadangu. Kwa hiyo fungue moyo wako ili tuweze kufanya dua. Kwanza sasa hivi tunataka kuingia kwenye dua sasa.
Aya sawa, mimi niko tayari.
Haya Sharifu, anza kuomba dua.
Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Huyu mtoto anasoma vitu gani?
Iyyaka na'budu.
Wewe ushaharibu.
Iya. We nini? Mimi nasoma dua.
Dua gani unasoma vitu vya ajabu jamani Asma? Ah. Mimi nimekufundisha hivyo. Unaanza na uzubilahi unafuata bismillah. Sasa unaanzaje na bismillah unafuata uzubilahi? Mimi nimekufundisha hivyo jamani.
Kumbe ndo unamfundisha huyo. Unajifanya wewe Sharifu kaombea watu wamepona, walemavu, wamekuwa wazima, wazima sijui wamefanya. Ukumbe hana lolote, hana usharifu wote. Alafu nasikia unamuita Asma. Kwanza wewe unaitwa nani?
Asma.
Haya umesikia? Hana usharifu wote.
Unazidi kuharibu jamani.
Sasa leo nakwambia nimeingia choo cha mlemavu leo. Mnataka kunitapeli mimi mtoto wa mjini. Mimi mwenyewe tapeli afu mnaita tapeli. Sasa leo nitawachezea segeli hapa.
Cool down kidogo dadangu, samahani.
Samani ya nini?
Samahani kwanza nikuwie radhi kwa hilo.
Tena bora yule alivyoondoka nibaki na wewe. Ehe.
Dadangu, yaani ni kwamba huyu mtoto kwamba tu ana mambo ya ajabu. Tulishaongea vizuri kwamba naomba uongee vitu ambavyo vinavyoeleweka. Wewe umesoma nani hii eh? Nimekufundisha mwenyewe kutoka moyoni mwangu dua. Yule pale ni Sharifu yule mtoto jamani.
Wewe hapo ulipo mtu mzima saizi ungekuwa na kazi zako, sio unatembea na watoto afu unawafundisha ubaya. Sasa mtoto kama yule pale unamfundisha nini? Anaanza kuja kuongea hapa vitu havieleweki, havina kichwa wala miguu.
Lakini una complicate tu mambo hapa, yaani unazidisha zidisha mambo tu yazidi kuwa mengi, ingawa unaona kabisa kwamba dua sio kwamba lazima mtoto ndo akuombee. Dua ni wewe kwamba mwenyewe unapokeaje kutoka ndani ya moyo wako.
Sasa nakwambia ni wewe unijui vizuri, umeingia choo cha mlemavu. Yaani wewe ni tena nyie ndo matapeli wenyewe.
Dadangu samahani. Asma wewe ngoja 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 ngoja.
Nyie ndo matapeli wa mtaani eh? Nyie.
Ngoja kwanza dadangu, nataka kukwambia ngoja.
Tena nakupigia hivi viatu vyako hivi.
Dadangu ngoja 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 ngoja.
Nakupigia hivi viatu vyako. Tapeli mkubwa.
Dada ngoja.
Kwani matapeli wa mtaani na mtapeli mtu hapa. Na hivi viatu hivi naenda kuoga chooni. Pumbavu mkubwa eh. Mnakuja mitaani kuja kutapeli watu, atapeliki mtu hapa. Nyo, kubwa zima ovyo hilo. Liangalia anavyotembea. Nyo. Na yule mtoto ningemkamata yule yule. Ishamkalili sura.